Na tulisema kwamba neno lugha ni sauti yenye maana inayoeleweka.
Sauti yenye maana inayoeleweka.
Sauti yenye maana inayoeleweka. Hiyo ndiyo neno lugha.
Ndiyo.
Na kwa hiyo lazima tufahamu hilo. Na siku ya Jumapili tulizungumza mingi sana kwa kirefu tena pale, lakini tutaendelesha tena leo. Kwa hiyo utakapo sikia hii mafundisho ya leo, naweza kukuomba sana uendelee kusikiliza na ile iliyopita ya Jumapili, yani part 1. Sikia kwanza part 1, iko hapa ndani katika YouTube yako na iko pia katika Facebook yako.
Ndiyo.
Usikie part 1, halafu ukimaliza kusikia part 1 uunganishe na hii part 2. Hapo ndipo utatupata vizuri, kwa sababu wakati mwingine kama tunafundisha ni tofauti na mahubiri ya kawaida.
Ndiyo, ndiyo.
Ni vizuri sana ufuate part 1 kisha uingie part 2. Na tutaendelea na haya mafundisho kwa kirefu kabisa kwa muda unaotosha. Si ya kwamba tutaishia leo tu, lakini tutaendelea nayo. Kitu tutakuomba tu unafuata maparti vile vile mapati zote ambazo tutaweka.
Tutaendelea na
Karibu sana, na kwa sababu sio unachelewa, ni vizuri pia una subscribe katika kikundi, kwa sababu wakati ule ambao tunatia mafundisho unasikia kwenye runinga yako na unabinya kengele pale, kwa sababu inakujulisha kwamba tayari Fata Biblia Ikuongoze iko kwenye mtandao na inatia mafundisho. Hiyo itasaidia sana.
Itasaidia sana kabisa.
Basi pasipo kugawia, tunasema kwamba tunajifunza kuhusu kunena kwa lugha, na kama jinsi tulivyosema kwamba tulianza Jumapili iliyopita na leo tunaendelea. Basi leo, kipindi cha leo, tutakwenda sasa kugusia kuhusu utaratibu wa kusema kwa lugha. Utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani. Huo unatufuata sana. Utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani.
Kanisani ndio.
Tumeshajua lugha ni nini na ilikuwaje tangu wakati wa Pentekoste ambao karama hiyo ilianza kufanya kazi. Kwenye part 1 umekwisha kuisikia. Na kwa leo sasa tunakwenda na utaratibu wa kusema kwa lugha katika kanisa.
Katika kanisa.
Basi mchungaji Matoleo atatusomea kwanza Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 na vesi yake ya 23 hadi 32. Tasoma kwa kirefu kidogo pale ili tusikie jinsi gani Paulo alisema.
Tutaenda kusoma kwa kirefu kabisa.
Ndio, ubarikiwe mchungaji.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake wa
Wa 23 hadi 20 na hadi 32.
makumi na tatu hadi 32.
Ndio.
23 hadi 32. Inasema hivi.
Ndio, ubarikiwe.
Inasema hivi, haya ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanena kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Siri za moyo wake huwa wazi,
Ndio.
na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifutifuti na kukiri ya kuwa Mungu yu katikati yenu bila shaka. Bila shaka. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ibada yenye utaratibu. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi na ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Ndio.
Kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Mmoja na afasiri. Lakini isipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Ndio.
Na manabii wanene wawili au watatu, Na wengine wapambanua. Wengine wapambanua.
Ndiyo.
Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamanze.
Ndiyo.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii watii manabii.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hey, Mungu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunasoma kwa kirefu hapo kwa sababu ni hilo ambalo tutakwenda kuzungumzia ndani yake. Ni hilo ambalo tutakwenda kuzungumzia ndani yake. Kwa hiyo wakati kanisa linapokusanyika ni lazima kunakuwa na utaratibu katika kusanyiko. Na hilo si jambo la kupuuzia, ni la kuzingatia kabisa sana. Wakati kanisa linapokusanyika ni lazima kabisa kuwe na utaratibu katika kusanyiko. Na si jambo la kupuuzia hilo. Ni jambo la kuzingatia sana. Najua tuna makanisa mengi sana ya Kikristo, makanisa mengi sana yanakusanyika, lakini makanisa mengine yanakuwa hayana utaratibu na mengine yanakuwa na utaratibu. Na utaratibu ni jambo la muhimu sana kulitekeleza. Na kwa hiyo kabla ya kuingia sana kwa ndani, lazima kwanza tuone kwanza utangulizi wa kitabu cha Wakorinto.
Tafadhali.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Lazima tuone utangulizi wake, kwa sababu kule kutokufahamu mambo mengine yanatufanya pia tusijue na tusisikie Biblia inasema nini. Na hivi vitu vilisemwa ilikuwa ni kwa sababu gani. Kwa hiyo kitabu hichi cha Wakorinto wa kwanza ambacho tumetoka kukisoma mahali hapa kimeandikwa na Mtume Paulo. Ndiye mwandishi wa kitabu hichi, Mtume Paulo. Na tarehe ambazo aliandika kitabu hichi, labda wataalamu wanakisia labda ulikuwa ni mwaka wa 59, yani mwaka wa 59 baada ya Kristo. Baada ya Kristo. Na barua hii aliandikia makanisa, aliandika wakati alipokuwa ameketi na amekaa Efeso kwa muda wa miaka mitatu. Kwa muda wa miaka mitatu. Yaani hii barua ya Wakorinto wa kwanza ambayo Paulo ameiandikia kanisa la Wakorinto, Paulo aliandika alikuwa akiwa Efeso. Na huko Efeso alikuwa yuko kwa muda wa miaka mitatu. Kama ukisoma Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na verse yake ya 31, utasikia Biblia inasema nini. Mchungaji, tusomee kwanza pale.
Ndiyo.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume verse yake ya 20.
Sura yake ya 20 na verse yake ya 31.
Okay, ndiyo.
Yaani 31.
Ndiyo, inasema hivi. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Amen.
Amen. Ya kwamba kwa miaka mitatu hakuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Kwa hiyo Paulo alikuwa katika Efeso miaka mitatu. Miaka mitatu. Na shabaha ya barua hii, Paulo aliwaandikia waamini wa Korinto juu ya maneno mbalimbali ambayo kusudi Wakristo wa Korinto kwa ajili ya mwenendo wao. Maneno mbalimbali aliyoyasikia kwa kusudi lao ambalo walikuwa wanatenda kwa mienendo yao. Kwa hiyo Paulo alisikia habari nyingi ambazo kanisa la Korinto lilikuwa linatenda, Na yeye Paulo akajisikia awaandikie kanisa la Korinto kwa ajili ya mwenendo wao, kwa ajili ya mwenendo wao. Kumbe makanisa yanakuwa na mienendo pia mingine ambao ni mizuri na mingine isiyokuwa mizuri. Basi ilimbidi Paulo aandike barua kwa ajili ya mienendo yao, kwa ajili ya mienendo yao. Kwa ajili ya mienendo yao. Na pia mafundisho juu ya ufufuko, na mafundisho juu ya ndoa pia, na mafundisho juu ya ndoa pia.
Kumbuka ya kwamba mienendo yao, ndoa na kwa ajili ya mafundisho juu ya ufufuko. Kama ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na vesi yake ya 58 utasikia inasema nini pale. Mchungaji, tusomee.
Tunaenda kusoma Wakorinto wa kwanza sura yake 15 na mstari wake 38, 58 inasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwayajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Ndiyo. 58.
Amen.
Amen. Unasikia jinsi Paulo anawaambia hiko, anaendelea kuwaonya, anaendelea kuwaonya na kuwasaidia kuwaweka imara. Pia Paulo alituma barua hii kujibu barua aliyoipata kutoka Korinto iliyouliza juu ya ndoa na vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo katika hii barua ya Wakorinto wa kwanza kuna mambo ambayo ilimfanya Paulo kuiandika. Alikuwa anajibu pia barua ambayo aliyoipata kutoka Korinto, ambayo ilikuwa na maulizo kwa ajili ya ndoa za Wakristo katika Korinto na kwa ajili ya kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo ilibidi wafanye nini? Wamuulize Paulo kwa ajili ya vitu hivyo, kama vile mtume ambaye alifanya kazi nyingi sana pale. Tusomee kwanza Wakorinto wa kwanza huyo sura yake ya 7 na vesi yake ya kwanza, alafu naruka sura ya 8 vesi ya kwanza hadi 13. Msomaji ndio ataendelea kusoma huko.
Ndiyo. Inasema hivi.
Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Ndiyo.
Alafu
Ile ingine sura ya 8 mpaka vesi ya kwanza, vesi ya kwanza mpaka 13, kwa sababu itakuwa ndefu kidogo. Basi msikilizaji anaweza kuisoma nyumbani wakati unasikia, unakuwa na Biblia yako na unasoma. Ya kwamba kwa sababu ya hiyo ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Kwa hiyo pia Wakorinto walitaka kuuliza kwa ajili ya ndoa. Na Paulo akawaandikia akaanza kuwajibu. Na ukisoma hizo vesi utasikia vizuri. Huyu kwanza ni utangulizi wa kitabu cha Wakorinto ambao tuko tunaleta. Ni utangulizi wa kitabu cha Wakorinto. Na pia alizungumza sana kwa ajili ya mambo hayo maovu ambayo pia yalitendeka katika Korinto. Habari za kuzini za mtu ambaye aliyezini na mke wa baba yake, alafu katika kanisa la Korinto wakaona kwa kawaida, hawakujisikia kumsimamisha. Paulo ikabidi aandika yoyote katika hiyo barua kwa ajili ya kuwaambia, kwa ajili ya kanisa la Korinto. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalitendeka kabisa katika Korinto. Habari hizo waweza kuzipata kwenye Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza na vesi yake ya 10. Na pia unaruka kwenye sura yake ya 12 vesi ya 5, sura ya kwanza vesi ya 10 hadi 12, na unaweza kuruka sura ya 5 vesi ya kwanza. Utasikia habari hizo pia ambazo Paulo aliziandika mahali hapo. Na pia Paulo akaandika juu ya mtengano au matengano yaliyokuwa. Matengano yaliyokuwa si kwa sababu ya mafundisho mabaya, lakini kwa sababu Wakorinto walitembea kama watu wa mwili. Paulo pia katika hii barua ya Wakorinto wa kwanza akaandika juu ya matengano ambayo yalikuwa katika Korinto, lakini yale matengano haikuwa kwa sababu ya mafundisho mabaya walioyapokea kanisa la Korinto, lakini ni kwa sababu walitembea kama watu wa mwili. Walitembea kama watu wa mwili. Bwana Yesu atuhurumie sana wana wa Mungu.
Amen, amen.
Tunaanzia huku kwa sababu uendelee kusikia jinsi gani kile kitabu kinavyoandikwa na jinsi gani ilivyokuwa, na jinsi gani ilivyokuwa. Kwa hiyo Wakorinto walitembea kama watu wa mwili, na kwa sababu walisifu sana hekima na uwezo wa kusema vizuri wa Kiyunani.
Watu wa Korinto, wa kanisa la Korinto walijisifu sana, walijiona kuwa wana hekima nyingi na wana uwezo wa kusema vizuri kama watu wa Uyunani, kama Wayunani, yani Wagiriki. Unajua nyakati zile za kale Wagiriki walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa wanajua kusema na wanafaulu sana katika kusema vizuri. Kwa sababu kama ukifata historia vizuri, hata mwanzo wa homiletike, aliyeanzisha homiletike alikuwa ni Aristotle. Na ule Aristotle na yeye alifanya ile homiletike ili kufundisha watu kujua kusema vizuri, kuhubiri vizuri na kufundisha vizuri. Na huyo alikuwa ni Mgiriki. Alikuwa ni Mgiriki. Alikuwa ni Mgiriki. Kwa hiyo Wayunani wakawa wanaonekana kuwa wanajua kusema. Sasa na wao watu wa Korinto wakajisifu kuwa wana uwezo wa kusema kama vile Wayunani kwa kusema vizuri. Na pia watu waliongoza wenzao vibaya ndani ya kanisa. Watu waliongoza wenzao vibaya ndani ya kanisa ya neno la Mungu. Kwa neno la Mungu waliwaongoza vibaya. Kumbe watu wengine wanaweza kuongozwa vibaya makanisani. Wanaweza kuongozwa vibaya makanisani. Kwa hiyo na walianza kabisa kuwaongoza watu wengine vibaya. Kulikuwa na machafuko. Kulikuwa na machafuko katika Korinto. Kulikuwa na machafuko katika Korinto kwa sababu walikuwa wenye kiburi. Walikuwa wenye kiburi. Walifurahishwa sana na maneno ya lugha. Watu wa Korinto walifurahishwa sana na maneno ya lugha. Walifurahishwa sana na maneno ya lugha na zawadi za kuonekana. Unajua kuna zawadi zingine zinaonekana kwa macho. Mtu akitenda vitendo, vile vitendo vinaonekana kwa macho. Kwa hiyo hiyo iliwafurahisha sana watu wa Korinto. Kanisa la Korinto wakafurahi sana waonekane kuwa wanasema sana kwa lugha, wanatumia sana zawadi zinazoonekana kwa macho. Sasa wakawa wanajifurahisha kwa hiyo, na wakaongozwa na wengine vibaya. Na hiyo yote haikumpendeza Paulo alipopata barua hizo. Haikumpendeza Paulo. Na walitamani kusema kwa lugha kuliko kupata mafundisho. Kwa hiyo hawakuhitaji tena kupata mafundisho mazuri. Walitamani tu wao wanasema kwa lugha, watu wawaone kuwa wao wana Mungu kabisa, kwa sababu wanasema sana kwa lugha. Hiyo yote ilifikia Korinto. Kwa hiyo sifikiri ya kwamba Paulo aliandika tu utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani kwa sababu tu aandike, hapana. Lakini ilitegemea watu wa Korinto walikuwa namna gani, kanisa la Korinto lilikuwa namna gani. Hiyo ilimfanya Paulo awajibu kwenye barua yake kwa mambo aliyoyasikia, akaanza kuambia jinsi ilivyo. Akaanza kuambia jinsi ilivyo. Kwa sababu watu wa Korinto walipenda sana kusema kwa lugha kuliko kutamani kupata mafundisho, kuliko kutamani kupata mafundisho kusaidia roho. Wao walipenda waseme kwa lugha ili wao wanasaidia roho. Hauwezi kusaidia roho. Huwezi kusaidia roho wa Mungu kwa karama. Hapana. Ni roho anatumia karama yake. Ni roho anatumia karama. Soma kwanza Wakorintho wa kwanza ile sura yake ya kwanza, versi yake ya soma ile sura 14. Soma tu versi ya 28, usisome yote. Usome tu versi ya 28. Lakini msomaji wetu ataanza kusoma versi ya kwanza mpaka versi ya 28. Wakorintho wa kwanza sura 14.
Inasema hivi: lakini isipokuwapo mwenye kufasiri na anyamanze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Paulo anawaambia kwamba kama kwa sababu wao walitamani sana kusema kwa lugha wote kanisani, wakaacha mafundisho. Sasa Paulo anawaambia kama hakuna mwenye kufasiri, basi anyamaze, aseme na roho yake mwenyewe. Mtume Paulo alisumbuka rohoni mwake na hasira yake takatifu juu ya mwenendo wao. Hiyo ilimsumbua sana Paulo mpaka akapatwa na hasira, lakini si hasira kama ambayo wewe unayoipata ya kuharibu vitu na kuumiza wengine. Hapana. Aliposikia habari za kanisa la Korinto, jinsi wanaenenda pasipo utaratibu, jinsi walivyoharibisha neno la Mungu, Paulo akahuzunika, Akaumia moyoni mwake na akapatwa na hasira, ambayo hasira ile inasemwa ni hasira takatifu ambayo Paulo aliipata. Kwa nini iliitwa hasira takatifu? Ni kwa sababu alinungunika kwa sababu ya mienendo yao iliyo mwovu, iliyo mibaya, na akapenda kuwaonya kwa uchungu sana, kuwaonya kwa uchungu. Kwa hiyo hata kanisa la leo ikiwa kama linakwenda kwa mienendo iliyo mibaya isiyo vizuri, lazima tupate uchungu na tuumie mioyoni mwetu na tuwe na hasira iliyo nzuri kwa kuwaonya. Na ndipo maana tunapanda jukwaani kila mara kuzungumzia kwa ajili ya kunena kwa lugha, kwa sababu ni mambo ambayo watu pia wanaitamani sana karama hiyo ya kunena kwa lugha kuliko hata mafundisho. Makanisa ya leo, yaani inakuwa kama jinsi ilivyokuwa katika kanisa la Korinto, inakuwa kama jinsi ilivyokuwa katika kanisa la Korinto. Kitabu hichi cha Wakorinto kinagawanyika kwa sehemu kubwa 9 au kenda. Kinagawanyika kwa sehemu kubwa kenda, lakini hatutazitaja hizo sehemu zote ambazo zinakigawanya kitabu hichi, lakini jua tu kama kitabu hichi kinagawanyika kwa sehemu kubwa kenda, kwa sehemu kubwa kenda. Na sura hii ambayo tunaisoma ya 14 tunaipata katika sehemu ya 7. Hii sura ya 14 ambayo tuliisoma tunaipata katika sehemu yake ya 7. Katika sehemu ya 7 ya kitabu hiki. Sehemu hiyo isemayo zawadi za Roho na maneno ya mwili, kanisa na utumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukisoma hii sehemu ya 7 ya kitabu cha Wakorinto utasikia pale kuna maneno ya zawadi za Roho na maneno ya mwili na maneno ya kanisa na utumishi kwa Mungu. Na hiyo sehemu ni sura ya 12 vesi ya kwanza hadi sura ya 14 vesi yake ya 44. Hadi sura ya 14 vesi ya 44, yaani 40. Ndipo mahali ambapo inapatikana sehemu hii ya 7 katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ambacho kina sehemu kenda, kina sehemu 9. Tuone sasa utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani. Tunakwenda kuipata kwenye sura hiyo ya Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 verse ya 33 hadi 23 hadi 32, kama jinsi tulivyosoma pale juu. Tumekwisha kusikia zile zote jinsi zilivyosema pale juu. Kwa nini Mtume Paulo aliamua kuleta taratibu wa kunena kwa lugha? Ni kwa nini Mtume Paulo aliamua kuleta utaratibu wa kunena kwa lugha kanisani? Waweza kujiuliza hivyo. Waweza kujiuliza hivyo kwa sababu karama ya kunena kwa lugha imeanza hata tangu wakati wa Pentekoste. Sasa Paulo analeta utaratibu kanisani wa kunena kwa lugha. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa sababu wa Korinto walitamani sana umuhimu wa karama ya kunena kwa lugha. Wa kunena kwa lugha katika ibada ya pamoja. Walitamani sana kunena kwa lugha katika ibada ya pamoja. Yaani wanapokusanyika wote pamoja, wao walitamani tu wawe wananena kwa lugha na waachane na mambo mengine yote. Inakuwa ni kunena kwa lugha tu. Hicho kilimsababisha Paulo alete utaratibu. Maana katika kusanyiko la watakatifu hamwezi kukaa tu kunena katika lugha za kigeni. Lazima utaratibu uwe. Lazima utaratibu uwe. Si ya kwamba Paulo alikataza ya kwamba watu wasiseme kwa lugha. Hapana.
Hapana.
Lakini alileta utaratibu. Lazima utaratibu uwe. Lazima utaratibu uwe. Basi Paulo akaleta huo utaratibu. Akaleta huo utaratibu. Wakorinto walitamani sana hivyo, wanapokusanyika pamoja waanze kusema sema tu kwa lugha. Na walisisitiza umuhimu huu zaidi ya karama zingine zote. Watu wa Korinto katika kanisa la Korinto walisisitiza sana umuhimu wa kusema kwa lugha zaidi ya zingine karama zote. Zaidi ya zingine karama zote.
Mungu atusaidie.
Fikiria hilo kanisa wewe, lawezaje mtume anaweza aje kukosa kuleta utaratibu? Yaani watu zingine karama zote wanazidharau kabisa.
Wanaziona hazina maana, wakaona tu karama ya kunena kwa lugha ndiyo inafaa, ndiyo inafaa. Na wakasisitiza sana huo umuhimu kwa kila Mkristo. Hata leo mchungaji, watu wanasisitiza sana makanisani ya kwamba kila mtu lazima aseme kwa lugha. Asiyesema kwa lugha ina maana huyo hana Roho Mtakatifu. Hiyo ilitendeka hata katika Korinto, haianzi leo. Haianzi leo, ilitendeka hata katika Korinto hiyo.
Hajahesabika kuwa Mkristo kama aneni kwa lugha.
Ilitendeka hata katika Korinto. Ilitendeka pia katika Korinto. Yaani walizarau karama zingine zote kabisa. Na zaidi ya hayo, walikuwa wanatumia karama hii pasipokuwa na tafsiri. Zaidi ya hayo, waliitumia hiyo karama ya kunena kwa lugha pasipokuwa na tafsiri. Pasipokuwa na tafsiri. Ilikuwa ni hatari sana katika Korinto. Na hata leo nafikiri watu wanaitumia pasipo tafsiri. Watu wanaitumia pasipo tafsiri. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua. Hii ilianza tangu wakati wa Korinto. Haikuanza leo tu. Usitishike. Ilianza tangu wakati wa kanisa la Korinto pia. Watu kutumia karama ya kunena kwa lugha bila kujali tafsiri. Bila kujali tafsiri. Mtume Paulo alitaka kurekebisha matumizi hayo mabaya. Mtume Paulo alitaka kurekebisha matumizi hayo mabaya. Maana yalikuwa ni mabaya kabisa. Vipi watu mtakusanyika kanisani, watu 20, watu 50, watu 100, nyinyi wote inakuwa ni kunena tu kwa lugha ambayo haisikiki, ambao ni sauti zisizokuwa na maana, ambao ni sauti zisizokuwa na maana. Na mnaanza kuhimiza watu wengine, semeni tu. Leo watu wako wanaambia wengine yale, everybody speak in tongues. Aseme wote mseme kwa lugha. Sasa nyinyi wote mtasema kwa lugha namna gani? Namna gani? Paulo akataka kuanza kabisa kurekebisha matumizi hayo mabaya kwa kuonyesha hasara ya kunena kwa lugha pasipokuwa na tafsiri yake katika ibada. Paulo akapenda aanze kuonyesha hasara ya kunena kwa lugha pasipokuwa na tafsiri yake katika ibada. Kumbe kuna hasara wakati watu wanaponena kwa lugha ambayo haina tafsiri katika ibada. Ina hasara. Ina hasara. Ukisoma ile sura ya 14 vizuri utaisikia. Tutaigawanya ile sura yote ya 14 ili tuisikie.
Mungu atusaidie.
Alafu siku nyingine tutakwenda kuichambua chambua mle ndani.
Mungu atusaidie kabisa.
Kwa hiyo kuna hasara katika kunena kwa lugha ndani ya kusanyiko kama haina tafsiri. Na Paulo alipenda kuonyesha hiyo hasara. Alipenda kuonyesha hiyo hasara. Acha tuone mtasari wa sura hii ya 14. Kwa sababu tuko tunapenda kwanza uipate vizuri hiyo sura. Kitabu cha Wakorinto ukipate vizuri, ukiingize vizuri kichwani mwako, na ile sura 14 uingize vizuri. Alafu wakati ambapo utakuja kuonyesha tena kuingia sana ndani, basi utakuwa ya kwamba umekwisha anza kabisa kuelewa na kusikia. Maana jambo hili linasumbua watu wengi sana. Kuna hasara ndugu yangu, kunena kwa lugha isiyokuwa na tafsiri katika ibada. Kuna hasara. Hilo lilimuumiza Paulo sana na limfanya Paulo mpaka alete utaratibu. Acha tuone mtasari wa sura 14. Tekeleza huu mtasari sana, na kama utakuwa na daftari yako na biki yako waandike ili uielewe sura ya 14 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza vizuri.
Labda mtumishi, labda wasikilizaji wanaanza kujiuliza mtasari na maisha nini Kiswahili kingine.
Vizuri. Ndio. Asante sana. Yaani mtasari tunaweza kusema kama vile mpangilio ya jinsi ile sura inavyopangwa.
Mpangilio. Safi. Ndio.
Ya mambo ambayo yalimo mle katika ile sura ya 14. Ya jinsi ile sura ya 14 inavyojipanga ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Mpangilio inatosha.
Kwa sababu ndio sura ambayo tunaizungumzia sana katika fundisho hili. Basi tuone mtasari huo wa sura ya 14. Sura ya 14 sehemu ya kwanza ya hiyo sura ya 14 sehemu yake ya kwanza, unabii ulijenga kanisa zaidi ya kunena kwa lugha. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo nalipata kwenye ile sura ya 14.
Na hilo unalipata kwenye mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Unabii ulijenga kanisa
kuliko kunena kwa lugha.
Kuliko kunena kwa lugha. Soma ile vesi ya kwanza hadi vesi ya 4.
Inasema hivi vesi ya, tuko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
Ya.
Tunaenda kusoma vesi ya kwanza hadi wa 4. Inasema hivi. Inasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za roho, za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, mpate kuhutubu.
Ndio. Ndio.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Ndio.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Amen.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali hahutubu hulijenga kanisa.
Amen. Amen. Ya kwamba utubuye anajenga kanisa.
Ahutubuye hulijenga kanisa. Ndio.
Ya.
Amen.
Kwa hiyo unabii unajenga kanisa zaidi ya kunena kwa lugha.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza katika ile sura ya 14. Inaonyesha ya kwamba unabii au kuhutubu kuna jenga kanisa kuliko kunena kwa lugha.
Ndiyo. Jenga kanisa.
Kuliko kunena kwa lugha. Hiyo versi ya kwanza hadi versi ya 4. Sehemu ya pili ya sura hii ya 14. Kwa hiyo mambo hayo, unabii pamoja na kunena kwa lugha, kama vikiwa na tafsiri, yanakuwa na umuhimu katika kanisa. Yanakuwa na umuhimu katika kanisa. Hiyo ndiyo sehemu ya pili ya versi hii ya sura hii ya 14. Na hiyo ni ule mstari wa 5.
Ndiyo. Tunaenda kusoma.
Ndiyo.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Amen.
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 Mungu asifiwe sana.
Amen, amen. Ya kwamba yeye ahutubuye ni mkubwa kuliko asemaye kwa lugha.
Ndiyo, ndiyo.
Naona. Lakini ingekuwa vema kama nyote mngesema kwa lugha.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa sababu kanisa litasikia kitu, kwamba mtamani sana kuhutubu, maana anayehutubu ni mkubwa kuliko asemaye kwa lugha. Kwa hiyo kuhutubu pamoja na kusema kwa lugha kukiwa tafsiri inakuwa na umuhimu sana.
Ndiyo.
Inakuwa na umuhimu sana. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba hujui kama karama ya kunena kwa lugha ni kubwa zaidi ya zingine karama zote. Nikamuuliza wapi imeandikwa katika maandiko. Wakati Paulo anasema ya kwamba kuhutubu ndiko kukubwa zaidi ya kunena kwa lugha. Sasa wewe unaniambia kunena kwa lugha ndo kubwa. Na wakati Biblia haisemi hivyo.
Haisemi hivyo, ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba utubie ni mkubwa kuliko anayenena kwa lugha.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu yake ya pili ya ile sura ya 14.
Ndiyo, ndiyo.
Ya ile sura ya 14.
Mungu asifiwe sana.
Tunapata tukupatie vifupi tu kwanza vya hizi mavesi hizi zenye kwa katika sura ya 14. Maana katika kujua huu mtasari itaanza kukupatia sura fulani. Itaanza kukupatia sura fulani. Sehemu ya tatu, kunena kwa lugha katika ibada hakukuwafaidia wengi. Yaani hakukuleta faida kwa watu wengi. Kunena kwa lugha katika ibada. Kwa sababu watu wa Korinto walitamani sana kunena kwa lugha. Lakini Paulo alipenda kuwaonyesha kwamba kunena kwa lugha hakukuwafaidia watu chochote kile. Na hiyo napata kwenye ile verse ya 6 hadi verse ya 12.
Inasema hivi.
Sikiliza vizuri hapo.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia ninyi nini?
Simama kwanza. Ya kwamba kama nikija kwenu na kunena kwa lugha itawafaidia nini? Na hapa inakwenda kusema hii sehemu ya tatu ya kwamba kunena kwa lugha katika ibada hakukuwafaidia watu kitu. Hakuleti faida kwa watu. Endelea.
Acha nianze mwanzo.
Yeah.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo.
Amen.
Isipokuwa ninasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hutubu, ya hotuba, au kwa njia ya fundisho.
Mm. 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 Ndio.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti,
Mm. Mm. Mm.
itatambulikanaje? Ndiyo, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa na filimbi au kwa kinubi?
Mm. Mm.
Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa elimu neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje?
Mm. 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 Mm.
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Mm.
Mkinena hewani tu mpaka 10, mpaka 12.
12. Yeah.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Mm. Ndio.
Hakuna moja isiyo na maana.
Mm.
Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Mm. Ndio. Mm.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Tunasikia namna gani Paulo anasema katika hii sehemu ya 3 ya sura hii ya 14.
Ndiyo.
Anapenda kuonyesha kwamba kunena kwa lugha hakuwafaidii watu kitu.
Hakuna kabisa.
Hakuwafaidii watu kitu wengine.
Ndiyo.
Na ndio maana unasikia hapo kwenye hiyo verse ya 6 mpaka verse ya 12. Paulo yuko anaonyesha kabisa kutokuwa na faida ya kunena kwa lugha katika ibada kanisani.
Mungu asaidie. Ndiyo. Mungu atusaidie kabisa.
Kanisani. Iko anasema ya kwamba ni vizuri kuhutubu na kufundisha.
Ndiyo.
Na kufundisha. Kwa sababu huko ndiko kunasaidia. Anaonyesha mpaka ziko sauti nyingi duniani, lakini kama sauti hizo zikilia na kusikika na kama watu hawaelewi, hazitawasaidia chochote.
Ndiyo.
Hazitawasaidia chochote.
Mchungaji, na neno kuhutubu katika Kiswahili kingine.
Ndiyo. Kuhutubu katika Kiswahili kingine, Viswahili vingine kumbe vinakuwa vigumu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo, ndiyo. Kuhutubu ni kama vile tunaweza kusema katika Kiswahili kingine ni kusema maneno yanayosikika, yanayoeleweka.
Aha, ndiyo, ndiyo.
Huko ndio kuhutubu.
Ndiyo.
Ni kama vile Wafaransa wanaita discours, yaani kutoa hotuba. Yaani kusema maneno. Kama mtu yuko anahutubu kwa watu wengine, yuko anasema maneno ambayo yanasikika na yanaeleweka.
Safi. Ndiyo.
Hiyo ndiyo hotuba.
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndiyo hotuba.
Safi sana.
Kwa hiyo Paulo hapo alikuwa anapenda kusema ya kwamba watu wanaohutubu, yani wanasema maneno ambayo yanasikika.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana huwezi kutoa hotuba na watu hawakusikii.
Hapana.
Tuko pamoja?
Amen, amen.
Ndiyo. Hiyo ni sehemu ya 3 ya sura hii ya 14. Sehemu ya 3 ya sura hii ya 14.
Ndiyo, ndiyo.
Maana ina sehemu 7 hii.
Ina sehemu 7.
Hii sura ya 14 tu.
Mungu asifiwe.
Tuone sehemu ya 4 ya sura hii ya 14. Sehemu yake ya 4, wale wanaonena au kuomba kwa lugha katika kanisa watafute kujenga kanisa kwa kuomba wapate karama ya kutafsiri, ya tafsiri za lugha. Wale wanaonena kwa lugha na kuomba katika lugha ndani ya kanisa lazima sana watafute kuomba wapewe karama za tafsiri ya lugha. Za tafsiri ya lugha. Hiyo unapata kwenye ile mstari wake wa 13.
Mungu asifiwe. Mstari wa 13 inasema hivi: Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Amen. Ya kwamba yeye anenaye kwa lugha na aomba apewe kufasiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kama makanisani mnapenda kusema sana kwa lugha mpya, basi ombeni mpewe tafsiri.
Ndiyo. Tafadhali.
Na kama hakuna siku ambayo tunasikia mnatafsiri, basi ina maana hatutakubali ya kwamba hizo ndimi mnazozisema za kigeni ya kwamba zinatokana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema muombe mpewe tafsiri. Na kama mkiomba basi, na kama ni lugha ambazo zinatoka kwa Mungu, basi mtapewa tafsiri. Maana Biblia inasema ya kwamba wale wanaonena kwa lugha na kuomba kwa lugha lazima waombe wapewe tafsiri.
Amen.
Kwa sababu ile tafsiri ndio itajenga kanisa, ndio itasikika na watu wengine. Lakini si kunena nena kwa lugha tu. Hizo ni taratibu ambazo Paulo alizileta katika kanisa. Katika kanisa. Maana watu wa Korinto walitamani sana, walipenda sana kwa wanasema kwa lugha. Na walitumia karama hiyo vibaya. Maana hawakujali tafsiri. Ilikuwa ni kusema sema tu, yani kanisa lote linakuwa ni kelele.
Mungu asifiwe.
Linakuwa ni kelele.
Saidia kabisa.
Paulo akasema ya kwamba wale wanaonena kwa lugha basi waombe sana ili wapewe tafsiri. Ili wapewe tafsiri. Kwa hiyo ndugu yangu, hatuja kukataza kusema kwa lugha, maana ni karama katika karama zingine za Roho Mtakatifu.
Tafadhali, hapana.
Lakini kuna utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani. Maana kanisani haukusanyiki wewe mwenyewe.
Hapana.
Kanisani mnakusanyika watu wengi, na wale watu wengi wanahitaji wajengeke na neno.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama Roho Mtakatifu anakutumia wewe kusema maneno, lazima wasikie ni maneno gani ambayo yatawajenga. Ndio maana Paulo anasema kwamba ukiwa na hiyo karama ya kunena kwa lugha, basi omba pia upewe mtafsiri.
Amen.
Omba pia upewe tafsiri. Na Roho Mtakatifu atakuvuvia na atavuvia wengine ili watafsiri.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini watu wa Korinto kwa nini walishindwa kuomba wapewe tafsiri? Kwa sababu nataka nikwambie neno moja. Kwa sababu lugha nyingi ambazo walikuwa wanazisema haikuwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni tamaa yao wenyewe, kwa sababu walipenda tu ile karama. Basi wakaanza kujisemesha wenyewe tu. Hata leo wasikilizaji, hamjawahi kuona mtu anaambiwa ya kwamba waanze kulegeza ulimi? Anza kutamka neno moja, mbili, tatu, nne, tano mara 10, alafu utamke mbio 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 mbio, utajikuta unazoea na unaanza kunena kwa lugha. Hakuna kitu kama hicho katika karama. Karama inapewa mtu na Roho Mtakatifu. Si karama huwezi kuifanyia mazoezi, lakini kunena kwa lugha kwa leo watu wanazifanyia mazoezi, na ndio maana watu wanashindwa kuomba makanisani wapewe tafsiri. Ndio maana unakuta karama ya kutafsiri lugha haipatikani katika makanisa. Lakini kama karama hii ambayo inatumika kwa leo kabisa ya kunena kwa lugha ingekuwa ni ya kweli inatoka kwa Roho Mtakatifu, na karama ya tafsiri ingepatikana, ingekuwa ndani. Karama ya tafsiri za lugha ingeonekana imekuwa ndani yake, ili kanisa lipate kujengwa, ili kanisa lipate kujengwa. Hiyo ilitumika katika Korinto, ilikuwa hivyo hivyo katika Korinto.
Mungu asifiwe sana.
Hiyo ni sehemu ya 4 ya sura hii ya 14.
Sehemu ya 4.
Tuone sehemu ya 5. Katika maisha yake Paulo, kunena kwa lugha ni njia muhimu ya kuabudu na kukua kiroho. Kunena kwa lugha katika maisha ya Paulo ilikuwa pia njia muhimu ya kuabudu na kunena kiroho na kukomaa kiroho, sorry. Yaani kukua kiroho. Sasa kwa sababu kwa Paulo ilikuwa ni njia muhimu ya kuabudu na kukomaa kiroho, watu wote walitamani ya kwamba sasa kuonekana kwao kuwa wamekomaa kiroho mpaka waonekane wamenena kwa lugha. Sasa watu wanaanza kujifanyizisha kunena kwa lugha, kujifanyizisha wenyewe, lakini siyo hivyo kabisa. Ni ile vesi yake ya 4, ya 14 hadi vesi ya 19. Unasikia hiyo sehemu ya 5 katika sura hii.
Tunaenda kusoma verse ya 14 hadi 19. Inasema hivi.
Yeah.
Inasema hivi, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Kwa akili.
Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga
Ndio.
ataitikiaje?
Ataitikiaje?
Ataitikiaje? Amina, baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui asemayo.
Amina.
Asemayo. Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Na mshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Paulo anaendelea kuonyesha hapo ya kwamba kama mtu akiomba kwa lugha na akianza kunena kwa lugha, hiyo kabisa haitafaidi kitu. Anasema yeye ni afadhali anene maneno machache kwa akili zake kwa kufundisha wengine kuliko kunena mengi ambayo watu hawatayasikia. Na hiyo ilikuwa ni ile sehemu ya 5 ya sura hii ya 14. Ya sura ya 14. Na sehemu ya 6, kwa sababu ina sehemu 7, kuna baki sehemu 2 ili tumalize sura hii ya 14 kwa muhtasari wake. Huu ni muhtasari tu, haijakuwa uchambuzi wa humo ndani, ni muhtasari. Sehemu yake ya 6, unabii na faida. Unabii una faida kuliko kunena kwa lugha bila kutafsiriwa.
Amen.
Kwa sababu unabii huichoma mioyo ya watu kusudi kuhusu dhambi na kufahamu wa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unabii una faida kubwa kuliko kunena kwa lugha, kwa sababu mtu atowapo unabii, mioyo ya watu inachomwa kuhusu dhambi zao, kuhusu dhambi zao, na watu wanaufahamu uwepo wa Mungu kwa sababu watu wanasikia. Lakini ukinena tu kwa lugha, hakuna mtu atakayechomwa moyo wake, hakuna mtu atabadilika kwa sababu hakusikia lolote. Na hiyo pia inapatikana katika verse yake 20 hadi 25. Hadi 25.
Ndiyo, inasema hivi: ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu.
Ndiyo. Msiwe watoto katika akili zenu.
Acha nirudilie tena.
Yeah.
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Yeah. Ndiyo.
Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi ni lugha, ni ishara. Si ni ishara. Ulisema mpaka 20 na ngapi?
Mpaka 25.
Ndiyo. Basi hizi ni lugha, ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini.
Wasioamini.
Ni ajabu.
Ndio, inaisha 25.
Hapana, bado.
Endelea mpaka 25.
Si kwao waaminio, bali kwa wao wasioamini.
Ndio.
Lakini kuhutubu si kwa ajili ya wao wasioamini, bali kwa ajili ya wao waaminio.
Wasioamini. Waaminio.
Kuna tofauti hapo.
Amen.
Aha. Mungu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mungu asifiwe sana. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanena kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu?
Ndio.
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Hawatasema kwamba mna wazimu?
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu katika yenu bila shaka. Bila shaka. Amen.
Amen. Amen.
Hey.
Amen. Tunasikia hiyo sehemu ya 6 nayo jinsi gani inavyosema.
Hey, ndio.
Jinsi gani inavyosema. Kwa hiyo unabii una faida kuliko kunena kwa lugha.
Mungu asifiwe sana.
Unabii una faida kuliko kunena kwa lugha. Kuliko kunena kwa lugha.
Bila kutafsiriwa. Kama ukisikia tu watu wako wanaendelea kunena kwa lugha bila tafsiri, jua haina faida yoyote kwa watu. Haina faida yoyote kwa watu. Lakini ikiwa kama watu watanena kwa lugha na kutafsiri, kutoa unabii, basi itasaidia, kwa sababu watu watachomwa mioyo yao. Kwa sababu watu watachomwa mioyo yao. Watu watachomwa mioyo yao. Bwana tusaidie sana. Sehemu ya 7 ya sura hii ya 14, na ndiyo sehemu ya mwisho.
Mungu asifiwe sana.
Inasema nini? Kunena kwa lugha pamoja na tafsiri za lugha havina budi kudhibitiwa ili kuwepo na utaratibu katika kanisa. Kunena kwa lugha pamoja na tafsiri havina budi kudhibitiwa ili kuwepo utaratibu katika kanisa.
Ndiyo.
Maana waweza kusema ya kwamba hapana, Paulo hakukataza kunena kwa lugha, kwa tunaweza kunena tu kwa lugha. Sehemu hii ya 7 inasema lazima vidhibitiwe ili kuwe na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo. Kuwa na utaratibu katika kanisa, ndiyo.
Haijakatazwa kusema kwa lugha.
Hapana.
Roho Mtakatifu anaweza kukuvuvia na unaanza kusema kwa lugha, lakini lazima utaratibu uwe.
Uwe taratibu, ndiyo.
Utaratibu uwe. Na ndio maana Paulo alitoa taratibu. Ndio maana Paulo alitoa taratibu. Kwa hiyo lazima utaratibu uwe katika kanisa. Lazima kuudhibiti. Lazima kudhibiti huko kusema kwa lugha pamoja na tafsiri.
Ndiyo.
Kwa sababu unaweza kusema watu wako kule mkanisa, watu wanasema kwa lugha sana na tafsiri zinatoka. Sasa watu wanaendelea kusema sema tu kwa lugha na kutoa matafsiri. Lakini lazima pia kuwa utaratibu.
Ndiyo.
Verse ya 26 mpaka verse ya 44. Tunamaliza sura ya 14.
Inasema hivi.
Ndiyo, 26 mpaka 44.
Inasema hivi. 26 mpaka 40.
Ndiyo.
Ibada yenye utaratibu.
Ibada yenye utaratibu.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Amen.
Kusudi la kujenga. Hakuna kusudi lingine. Kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, waneno wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na umoja na afasiri, na umoja afasiri.
Ndiyo.
Lakini isipokuwapo mwenye kufasiri na lakini isipokuwapo mwenye kufasiri na anyamanze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Mwenye kufasiri. Ndiyo, ndiyo.
Na manabii waneno wawili, au watatu, na wengine wapambanue.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka ngapi?
Mpaka 44.
Mpaka 40, mpaka mwisho kabisa.
Ndiyo. Mpaka kumwisho.
Ndiyo.
Yaani hapo tunamaliza verse sura yote ya 14.
Ndiyo. Na okay, ndiyo. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamanze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Ndiyo. Amen.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Watii manabii.
Roho za manabii huwatii manabii.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Wa machafuko. Ndiyo.
Inaendelea. Wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ndiyo.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Au
Lilitoka kwenu?
kuwafikie ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na yatambue haya,
Ayatambue haya.
na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ndiyo.
Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo, ndugu, Takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Ndio.
Mungu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Utaratibu. Amen.
Tunaishia.
Amen. Amen. Tunasikia jinsi gani Paulo anavyosema hapo.
Mungu asifiwe sana.
Kwa hiyo pia hata karama ya kunena kwa lugha pamoja na tafsiri za lugha havina budi kudhibitiwa ili kuwepo na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo.
Ili kuwepo na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni lazima vidhibitiwe. Na ikiwa kama itakuwa karama ambayo inashuka ya kunena kwa lugha isiyokubali kudhibitiwa, hiyo karama haitoki kwa Mungu.
Haitoki kwa Mungu.
Maana Biblia inasema ya kwamba lazima hiyo karama idhibitiwe, na Biblia inasema roho wa nabii anatii nabii, anatii manabii, anatii manabii.
Anatii nabii. Ndiyo.
Ndipo Paulo anasema ya kwamba mnapoanza kunena lazima wanene wawili au watatu, wasizidi hapo, kwa sababu isiwe kelele kanisani.
Wasizidi.
Na tena wanene zamu kwa zamu, wanene zamu kwa zamu, na mwingine afasiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini anasema tusiziwie kunena kwa lugha. Hatuwezi kuziwia kunena kwa lugha, lakini utaratibu upo. Utaratibu upo. Ikiwa kama ni Roho Mtakatifu analeta hiyo karama, lakini lazima idhibitiwe, idhibitiwe ili utaratibu usikose katika kanisa.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ndiyo.
Na anasema Paulo, tusiwe wajinga, tusiwe wajinga na tuyasikie hayo maonyo yake. Kwa hiyo kwa siku ya leo, hilo ndilo neno ambalo tulipenda kuonyesha.
Ndiyo.
Siku nyingine tutakuja tena ili sasa tuanze kuchambua neno moja moja katika huu mtasari ambao tumeuleta. Huu ulikuwa ni mtasari tu wa sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Ulikuwa ni mtasari tu wa sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kwa sababu watu hakuto kusikia maneno kama haya na kuto kuyafahamu vizuri, inawafanya watu wasome Biblia na wasijue kama inasema nini. Inasema nini. Ndio maana tulipenda kupangilia hivi tukupatie mtasari pia.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunashukuru sana kwa wasikilizaji. Shikeni kabisa maneno haya na yapate kuwasaidia, na Mungu awasaidie sana wana wa Mungu.